TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Tujitahidi sana katika haya maisha tunayoishi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kila mmoja anapiga kelele kwenye pembe nne za dunia. Maisha ni magumu, maisha hayakamatiki. Ukiamka asubuhi ni kukimbizana na dunia, ukilala unalala unawaza dunia, ukiamka unaamka na dunia. Lakini hii dunia ambayo tunayokumbatia, ndugu zangu Waislamu, ni dunia ambayo haitupendi wala haina asili ya kuwa na rafiki wala haina asili ya kuwa na mpenzi. Dunia hii wapo wazee wetu ambao tuliwapenda, waliyafanya mengi katika jamii ya Kiislamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachukua. Sisi ambao bado tuko hai, ni mafunzo gani ambayo tunayobakiza ama tunayostahiki kuyachukua ili kufuata nyayo za wale ambao waliokwisha kututangulia? Enyi ndugu zangu Waislamu, tuelekee katika jamii nzima za Kiislamu na ulimwengu mzima. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Bila shaka ndugu zangu, atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha, hakika Mwenyezi Mungu atamtengenezea njia, atampambanulia njia ya kujua la kheri na la shari, na katika hizo hizo njia ambazo Mwenyezi Mungu atakazompambanulia, bila shaka atamruzuku riziki ambayo hatoweza kutegemea katika njia hizo. Enyi ndugu zangu Waislamu, mashekhe, maalimu na maustazi, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii. Mnaofungua miasasa, mnaofungua miasasa kwa ajili ya jamii, kumbukeni haya ni maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shahidi. Mnafungua vitega uchumi kwa ajili ya kusema mnasaidia jamii, lakini hivyo vitega uchumi itakuwa masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifungue kitega uchumi na vyote ambavyo vinavyochangiwa na Waislamu ama na jamii ama na umma ama na ulimwengu, ukavitumia kwa kutumia jina lako, na baada ya wewe kuondoka katika hii dunia vitu hivyo vikawa ni milki ya warithi wako. Haya nakunasihini ndugu zangu Waislamu, hususan mashekhe na viongozi wa Kiislamu ambao mko katika ngazi za juu, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ambayo tunayoyaona na kuyashuhudia yawe miongoni mwa vitendo ambavyo mtakuwa masulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Msifungue miasasa, msifungue maassociation kwa minajili ya kusema kwamba mnasaidia jamii, na baadaye vile vitu mkaviandika kwenye majina yenu, na baada ya nyinyi kuondoka warithi wenu ndio wakawa wanavifaidikia, ikawa tena sio milki ya jamii. Mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillah fa'lamu al-amru kullu biyadihi. Mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mfahamu kwamba kila kitu kiko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu ambacho utachokifanya wa ila kimo mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na wapo walinzi wanaandika. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashekhe ambao mnaoiharibu jamii, mashekhe ambao mmejikita katika uzinzi, mashekhe ambao mmejikita katika mambo ambayo si ya kheri, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Hivi hii aya hamuioni ama hamuisomi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya surati al-Baqara sura ya pili aya 44, Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Hivi mnawaamuru watu kufanya matendo yaliyokuwa mema na ili hali mnajisahau nafsi zenu, mnazisahau nafsi zenu, wakati nyinyi ndio mmekibeba kitabu, nyinyi ndio mmesoma kitabu, mnazijua sheria za Mwenyezi Mungu, lakini mnazikanyaga pasina kujali. Hivi hamna akili? Hivi hamzingatii?
Hamuoni yale waliokuta wa kabla yenu? Hamuoni yale waliokuta kabla yenu? Haya ndiyo ambayo mnayostahiki kujirekebisha na kujikosoa kama mashehe na viongozi wa Kiislamu. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu halali wala hasinzii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi mwenye sifa kamilifu asiyekuwa na upungufu. Huyo ndiyo Rabbul Izzati wal Jalal, huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, kalimatu taqwa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu katika nafsi zetu, msiwe mnawalaghai watu mkasema fateni maneno yangu msifati vitendo vyangu. Hii ni kauli mbovu, ni kauli isiyokuwa sahihi, ni kauli ambayo isiyokuwa na tija, ni kauli ambayo haiwezi kueleweka katika jamii za Kiislamu. Mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala sawa na yale ambayo mnayoyafanya usiku na mchana, mkajikuta mmekuwa ni kuni za moto wa Jahannama. Mwenyezi Mungu akunusuruni.